Nyinyi wa Kenya, kitambo Ruto amue Gachagua akamuondoa kwa government hii yake, mmewahi kuona mabadiliko? Mniambie kama mmewahi kuona mabadiliko. Hakuna mabadiliko tumeona kwa hii Kenya hii. Ati ya Ruto amefanya kazi kwa sababu alimtoa Gachagua. Bado tu ile kwanza sahii ndio imeharibika zaidi. Ukora ndio imejaa kwa government zaidi. Hakuna maendeleo wanatuletea, ni mapromise tu tupu. Ulikuwa umesema Gachagua ndiye amekuwa mtu mwenye amekuzuia kufanya maendeleo. Mbona maendeleo hatuoni? Hatuoni maendeleo kabisa. Na kama Gachagua ndiye alikuwa amekuzuia, mbona maendeleo usioneshe? Sasa umebakisha miaka 2, hata ni moja na nusu. 2027 ndio imekaribia na hakuna maendeleo tumeona kutoka kwako. Ile tunaona ni ukora mingi ndiko kwa hii government. Ulikuwa umesema Gachagua ndiye amekuzuia. Mbona saa hii usifanye hiyo kazi? Mbona saa hii usifanye hiyo maendeleo? Mbona saa hii kazi isikuwe mabadiliko, tuseme yenyewe Gachagua alikuwa amekuzuia na umefanya maendeleo imeonekana hii na hii na hii, lakini hakuna hata moja. Tunaweza kushuhudia tuseme Gachagua alikuwa amekwamisha mahali. Wewe tu ni ule ule, wewe ni mtapeli ule ule tu. Hakuna kitu utakuja uchange hii Kenya yetu. Hata sasa unasema ati hii Kenya yetu utaipeleka ati far. Hakuna mbali unapeleka hii Kenya, mbali inaendelea kutorofika kabisa. Na wewe ndio utakuwa president mwenye amekuja Kenya ikakosa kusonga hatua mbili. Miradi umeweka hizi za nyumba ni miradi isaidii mwananchi wa chini. Hakuna penye mradi itasaidia mwananchi hata kidogo. Wewe rais, wewe ni one term peke yake kwa saa hii. Wachana kuongelea Gachagua vibaya, fanya kazi yako penye imebakia. 2027 wewe ni kwenda nyumbani. Na kama ungekuwa umekuja kusaidia mwananchi, tungekuwa tumeona na tungekuwa tumeshuhudia, na ungekuwa unatetea mwananchi wa chini, lakini hakuna mwananchi wa chini unatetea. Kazi yako ni kudeal tu na hao wakubwa wakubwa wenye marafiki wako wenye wako karibu na wewe peke yake, lakini mwananchi wa kawaida umemsahau, humfikirii. Sahii watu wanateseka, hospitali hakuna madawa, ani inchi imesimama, na unaita watu kule nini, unaita watu kule State House. Kazi yako ni kuwaonga, kuwaonga. Hizi pesa takazisaidia watu wengi sana wenye wako na mashida mbalimbali hospitalini, eh? Na watoto wasome, wasaidie wengine watoto wasome. Hivi tungeona maendeleo, lakini Kenya imekuwa Kenya ya watu wadogo kabisa.